Aliyeshinda mauti anagatima. Kalichireni mulu yesini kamushindago aliyeshinda mauti anagatima. Nichireni Mulungu yesini kamushindago aliyeshinda mauti anagatima. Waruhusu waje, waruhusu waje, waruhusu waje. Anagadima gosu. Anagadima gosu. Yesu anagadima gosu. Yesu anagadima, anagadima. Yesu anagadima, anagadima. Yesu anagadima, anagadima. Yesu anagadima, anagadima. Yesu ana angalia mzee anakocha huyo. Yesu anagadima gosu. Yesu anagadima gosu. Yesu anagadima gosu. Yesu anagadima. Amen. Tosha nyinyi. Watu wako kasolo nako kabezi. Amen.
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 Babangu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, angalieni sasa nyinyi. Microphone iko wapi?
Alipe sana Mwokozi.
Amina.
Yesu anaponya.
Tusikie ushuhuda. Shida ilikuwa nini mwanangu?
Namshukuru Yesu kwa mapenzi yake aliyonitendea siku ya leo. Miaka 7 ilimalizika, kiguu changu kinauma. Huu ni mwaka wa 8 nimepata uzima.
Tunaenda pakua. Watu msoloni, bye bye. Bye bye. Bye bye. Msoloni si banki ya kawaida. Bye bye. Oh, natamani tungelikuwa tunaanza leo. Oh, bye bye my son. Bye bye my daughter. Baba, ulikuwa unatumia huu mti kwa miaka hiyo yote. Ulikuwa unatumia huu mti kutembelea. Lakini Yesu amekusaidia leo. Ulikuwa unatumia huu kutembelea. Unaona umirau, ulikuwa unatumia huu mti kutembea. Lakini Yesu amekusaidia. Unaenda kanisani.
Naona kanisani.
Endelea kumtumikia Mungu. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Kiatu chake kiko wapi? Kiatu chake. Mpeni kiatu chake. Amen. Haya. Ni nini Mungu alifanya tangu juzi mpaka sasa hivi? Shikilia microphone.
Asante, asante sana. Mimi kwa hakika ni mshindi, manake kutoka juzi basi na badilika maisha yangu.
Manake nilikuwa siwezi kuongea wala kutembea vizuri. Saa hii natembea, naongea. Tena mimi kwa hakika
Anaweza akaenda. Msaidia aende.
tashukuru,
Amen.
manake kwa hakika Mungu yuko, manake Mungu halali nami kabisa
Kwa hivyo ulikuwa hivyo unavyoongea, ulikuwa huongei hivyo.
kabisa. Nilikuwa siwezi kuongea vizuri, lakini saa hii Mungu ni fundi wangu,
Uendelee kumtumikia Mungu kwa jina la Yesu. Unaenda kanisani?
ndiyo kabisa.
Endelea kumtumikia Mungu. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri anaporudi. Amen. Nini Mungu amefanya kwako baba?
Bwana asifiwe. Mimi Mungu ametenda miujiza kwangu. Najua vile watu wamesimama hapa wengi wananijua sana. Na hapa mimi ni mtu mwenye nakunywa pombe sana hapa Msoloni. Bwana asifiwe. Mimi siku ya kwanza nimeng'ang'ana hapa, nikang'ang'ana, nikazunguka, nikazunguka, lakini nilikuwa nasikia Lulu FM kila siku. Hata sasa naendelea kusikiza Lulu FM. Sababu bila kusikiza Lulu FM silali. Lakini hata nikinywa pombe lazima nifanye nini? Nisikiza Lulu FM. Nilikuwa nafikiria huyu pastor ni mtu mzee, bila alikuwa anaeleza. Kumbe ni kijana mwenzangu. Bwana asifiwe. Sasa siku ya juzi, wacha sasa niwaambie msikie watu Msoloni.
Eh?
Mimi ni mgeni Msoloni lakini naona maajabu. Mkibadilika Msoloni mtaenda mbali, lakini mkiwa Msoloni mkijifunga funga hivi hamtafika mahali popote. Bwana asifiwe. Mimi juzi bila ulevi wangu ndio nizungusha nikakuja pale nikasimama paka pale nikakuwa na kijana mmoja hapa. Bwana asifiwe. Huyu kijana kitu ya kwanza alikuwa amesimama hapa mbele. Na kitu ya kwanza yeye ndiye alitoa ushuhuda wa kwanza pale kuwa mkono umefanya nini? Umenyoka. Bwana asifiwe. Nimejua yuko hapa lakini sasa kwa vile sijamuona saa hii. Lakini watu wa Msoloni muwe wapole kwa kuwa vile pasa amesema wachawi wako hapa na Mungu awafungue hao wachawi wa Msoloni. Bwana asifiwe. Siku hiyo ya juzi ile, jana sikupata nafasi.
Eh?
Hata wacha niwaambie.
Juzi. Eh?
Kila siku yaani kila siku watu wananinyonga nyonga nyumbani. Nikinywa pombe watu wanakuja wananikata kata, yani wananinyonga nyonga, lakini juzi nimeshika mchawi mimi.
Mutawashika! Mutawashika!
Mimi sikuwa nimepata kazi karibu wiki mbili, wiki tatu. Lakini jana nikapata kidogo yangu nikakuwa nikashiba. Bwana asifiwe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hiyo pesa yenye nimeamka nayo jana, yenye nimeenda kufanya kazi, nimeweka kwa Biblia ikalala. Sikuwa bibi yangu imelala wapi, lakini imelala kwa Biblia. Leo imeenda nyumbani kwa watoto wangu. Bwana asifiwe.
Oh.
Mbarikiwe, sina mengi lakini msamaha tutaenda.
Ubarikiwe sana baba. Amen.
Amen basi.
Sabato tutaenda.
Tutaenda msamaha.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Kuna wengine huko chini. Kuna wengine Mungu ametenda. Oh, mwanangu umesimama kitambo, wewe ndio wa kwanza umekuja hapa. Ah.
Yes, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama kutangaza ukuu wa Mungu. Jioni ya leo nimemwona Mungu. Bwana asifiwe. Nilipotoka kanisani nimekuja hapa nikiwa niko vizuri kabisa, lakini ibada tu ya ibada kwanza hivi nikaanza kuhisi maumivu. Bwana asifiwe. Nikahisi maumivu makali sana mpaka nimemwambia mwenye tumekuja na yeye twende nyumbani kwa sababu sikuwa sisikii vizuri hivyo, lakini akanitia moyo akaniambia subiri utaombewa. Bwana asifiwe. Na nilivyoombewa sasa hivi niko huru. Bwana asifiwe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yale maumivu yameisha. Bwana asifiwe.
Amen. Uendelee kuwa mzima.
Hii si historia, hii ni living testimony. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka niwaambie kwa Mungu kuna ushindi.
Oh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Saa hii niko sawa kabisa.
Barikiwe sana. Sasa yuko twende, njoo hapa, shika hapa. Strong, strong, strong. Pigia Yesu makofi mazuri. Amepona. Ubarikiwe sana. Uendelee kuwa na amani. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna wengine? Hakuna wengine wanaogopa. Wengi wamekuja kanisani leo. Hallelujah. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Wako wapi wale ambao wameletwa hapa?
Ha?